Asubuhi nyingine tena ya tarehe ya 19 Mei mwaka 2020, siku ya Jumanne tulivu ambayo naamini umeamshwa salama salimin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tunaelekea pia kuweza kumaliza ule mfungo wa Ramadhan na Eid al-Fitr na yenyewe pia inatabiriwa kuweza kuwa kati ya tarehe 24 ama 25 hivi. Yote kwa yote, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Yako mengi ambayo yamegonga kwenye vichwa vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma, na niko na mwenzangu hapa Rehema Kavishe. Karibu sana uweze kuwachambulia magazeti hayo, na unayo mengi kweli kweli. Sijui utaanza na gazeti gani hapo ulipo?
Asante sana Calvin Novati. Mimi siku hii hapa ya leo basi nitaenda kuanza na gazeti la Mwanaspoti, lakini nitatia nukta ama nitamaliza na gazeti la Tanzania Daima. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, wacha nikaanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo katika kurasa za mbele walichokiangazia zaidi ama vichwa ambavyo vimepewa kipaumbele siku hii hapa ya leo kunako gazeti la Mwanaspoti ni kuhusiana na ligi kurejea, masharti matano mazito, kocha Yanga ataka show yote ipigwe Taifa. Simba wahesabu dakika kubeba ndoo mfululizo. Simba Sport Klabu watoa ofa ya kichokozi kwa beki Yanga. Mozizi naanza na huyo Kagere. Lakini unaambiwa kwamba Rooney amwaga maujanja ya Pogba. Yote kwa yote, bila kusahau TFF unaambiwa kwamba hakuna ruksa mchezaji kuondoka. Hiyo hapo basi ni gazeti la Mwanaspoti, huku habari picha wakiwa wamependezesha zaidi kwa picha ya Meddie Kagere kutokea Simba Sport Club pamoja naye Papy Kabamba Tshishimbi kutokea pale Young Dar es Salaam Africa. Lakini nyuma ya gazeti hilo la Mwanaspoti tukiligeuza, kilichogonga ama kichwa kilichoangazia kikiwa kimepewa kipaumbele ni kwamba wanakuambia ngoma ngumu, Lampard ateswa na mastaa wake Chelsea. Lakini habari za mastaa wa juu zipo ndani ya ukurasa wa 11, huku unaambiwa kwamba Du United na City zapigana vikumbo kwa kinda. Yote kwa yote ni kusitu jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwanaspoti. Wacha nikukaribishe tena tukapate kuangazia gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ambapo wanakuambia kwamba Ndugai ashughulika na Mbowe, asema asipobadilika asahau kurudi bungeni Oktoba, amshangaa kujipima ubavu na Rais Magufuli, atangaza bunge kuvunjwa Juni 19. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 4. Mbunge Chadema amwaga machozi bungeni, ndani ya ukurasa wa 2 kuna habari kamili. Ndalichako bodi ya mikopo ijiandae vyuo vikifunguliwa. Lakini serikali yatoa masharti watalii kuingia nchini. Sasa kila atakayekuja kupimwa korona atakayebainika hataruhusiwa. Wafanyakazi viwanja vya ndege nao kupimwa. Ni ndani ya gazeti lako la Mtanzania Fikra ya Kinifu, huku tukiangazia katika vichwa vya nyuma ya gazeti hilo ambapo unaambiwa kwamba makocha VPL wafunguka watakavyorudi dimbani. Azam yapata matumaini mapya, lakini pia unaambiwa kwamba Davido ashangazwa na Chioma. Ndani ya ukurasa wa 21 kuna habari kamili. Nikiangazia gazeti langu hapa nililonalo mkononi la Majira, gazeti huru la kila siku, unaambiwa kwamba Spika Ndugai Mbowe waendelea kuvutana, amtaka aache kupimana ubavu na mkuu wa nchi, asema ana njia zingine za kushauri. Lijualikali aangua kilio bungeni, aomba CCM impokee. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 5. Huduma ya masoko ughani kwa mtandao yazinduliwa, maandalizi ufunguzi vyuo yaanza kunoga. Ndani ya ukurasa wa 4 kuna habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba Biteko, sekta ya madini inaongoza kwa ukuaji uchumi nchini. Ndani ya ukurasa wa 2 kuna habari kamili. Serikali yaruhusu ndege kutua kupita anga yetu. Ndani ya ukurasa wa 4, miaka 60 jela kwa kumbaka mwanafunzi. Ndani ya ukurasa wa 3. Mtandao wafanya Uchambuzi sheria 5 za uchaguzi ndani ya ukurasa wa 11 kuna habari kamili. Nyuma ya gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, unaambiwa kwamba TAKUKURU waanza kufanya kazi nyaraka fedha za Magufuli, milioni 150 kuboresha miundombinu chuo cha michezo. Ni ndani ya gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, ukiwa wameangalia zaidi michezo na burudani kunako kurasa za nyuma. Lakini katika gazeti la Nipashe unaambiwa kwamba Ndugai Mbowe mnyukano mkali, spika akosoa kauli vifo vya korona, atabiri kigogo huyo wa Chadema kutorejea bungeni mwaka huu. Endelea ndani ya ukurasa wa pili kuna habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba kesi Shamim na mumewe tuhuma dawa kulevya Mei 25, huku Tanzania yafungua anga watalii watakiwa vyeti korona. Lakini masharti 8 malori Rwanda Tanzania ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. Tukigeuza nyuma ya gazeti lako la Nipashe unaambiwa kwamba TAKUKURU watazi tapika fedha za JPM AFCON Under 17. Waziri Mwakyembe asema rais wa TFF hawezi kujiweka kando, amtaka kutoa nini? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Nipashe. Lakini naomba kwamba TFF kukwepa ratiba EPL ligi kuu ikirejea. Tukiachana na gazeti hilo la Nipashe, mkononi mwangu pia nimebahatika kuwa na gazeti la Mwananchi ambapo wanakuambia kwamba bajeti ya serikali yasogezwa mbele sasa kuwasilishwa Juni 11 badala ya Mei 20 sawa na nchi za Afrika Mashariki. Mchumi asema inapaswa kuafikiana na majirani kuhusu fedha za forodha. Lakini pia wanakuambia NEC yawekwa kitimoto uchaguzi mkuu 1995 ndani ya ukurasa wa 8 kuna habari kamili. Kama ambavyo tunaelewa mwaka huu hapa ni mwaka wa uchaguzi 2020 Oktoba, basi kila kitu kitaenda kupamba moto. Lakini unaambiwa kwamba habari nyingine ni mkuu wa mkoa wa Tanga afunga mpaka wa Horohoro. Ndani ya ukurasa wa pili kuna habari kamili. TBA yaadhimisha miaka 18, lakini vyuo vikuu vyasubiri uamuzi wa serikali, ligi kuu ikiendelea haya pia kufanyika. Lijua likali aga Chadema akilia, Mtulia apona korona. Ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. Lakini ni katika habari ya uchumi unaambiwa kwamba serikali ya ruhusu ndege za nje, yatoa mwongozo kwa wageni. Ndani ya ukurasa wa 4 kuna habari kamili. Nyuma ya gazeti lako la Mwananchi unaambiwa kwamba ligi kuu ikiendelea haya pia kufanyika. Mazoezi Man United wawasili mazoezini. Lakini unaambiwa kwamba Musoye ajitoa rasmi uraisi FKF. Ni gazeti lako la Mwananchi lina habari kamili, jipatie nakala yako halisi. Lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo, huku basi wenyewe wanakuambia kwamba hotuba ya JPM ni ya matumaini, ni maoni ya viongozi wa dini wasomi. Lakini unaambiwa kwamba Warundi kuchagua rais mpya kesho. Lijua kali ambomoa Mbowe anika ubadhirifu Chadema, ukurasa wa pili una habari kamili. Milango yafunguliwa ndege watalii kuingia nchini. Hilo ni gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo, wakiwa wameangazia zaidi habari za Afrika Mashariki. Lakini tukigeuza nyuma ya gazeti la Habari Leo michezo, unaambiwa kwamba vumbi ligi kuu Juni, Alikiba aendelea kumtetea Diva, lakini Mganda kumbadili chama Simba. Kivipi? Najua wengi mnatamani kujua hiyo pia imekaaje. Wacha nikaangazie na gazeti la Uhuru ukweli daima, unaambiwa kwamba Mbowe azidi kujidhalilisha. Hiyo kwa yote ipatie nakala yako. Kuna habari kamili ndani ya ukurasa wa pili. Dr. Shein akaribia kuruhusu shule vyuo, ndani ya ukurasa wa pili pia habari hiyo kamili ipo. Lakini unaambiwa kwamba mhasibu TANESCO kotini kwa tuhuma za ufisadi wa bilioni 2.
Ndani ya ukurasa wa 5 kuna habari kamili, huku wakala majengo watambia ubora gharama nafuu. Ndani ya ukurasa wa 3 habari kamili. Uhuru ndani ya Mpelpa, jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Tukigeuza nyuma na kuangazia gazeti la Uhuru ukweli daima michezo, unaambiwa kwamba hesabu za ubingwa Simba Sport Club ziko hivi. Unataka kuzifahamu? Jipatie nakala yako halisi. Niyonzima afunguka, ni yapi aliyoafunguka? Ni kusitu, endelea kufuatilia. Lakini uongozi umejipanga kufanya vyema mechi za mwisho za ligi. Mimi ni kusii, jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Uhuru kweli daima. Neymar hatarudi Barcelona, kwa nini? Usikose gazeti lako la Uhuru daima kwa habari kamili. Uhuru ukweli daima. Lakini gazeti la mwisho siku hii hapa ya leo, kama nilivyokuambia, ni Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo wenyewe wanakuambia Chadema ya ishika pabaya serikali, ya wasilisha hoja 13 kupinga hukumu ya Mbowe na wenzake. Zitto ashtukia takwimu za COVID-19. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 5. Spika Job Ndugai ashukiwa. Habari kamili ukurasa wa 3. Maambukizi ya corona duniani yafikia milioni 4.7. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 17. Elimu, kunako elimu unaambiwa kwamba Ndalichako atoa maagizo mazito HESLB. Ndani ya ukurasa wa 2 kuna habari kamili. Na katika mazingira unaambiwa kwamba Zungu ataja njia ya kuadhimisha siku ya mazingira. Ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. Huku michezo unaambiwa kwamba fedha za JPM lazima watazitapika. Ndani ya ukurasa wa 24 pia kuna habari kamili. Musa Nati na wenzake kizimbani, ukurasa wa 2 wa 3 kuna habari kamili. Nyuma ya gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu michezo, unaambiwa kwamba lazima wazitapike. Ni nini hizo? Bila shaka ni fedha za JPM kule TFF. Lakini CHP mzee aing'arisha Tanzania Prison Sport Club. Bana ni gazeti lako la sauti la Tanzania Daima, sauti ya watu, huku ZFF wao na mgao tu. Jipatie nakala yako halisi. Patrick Kesi amkamata Bella kwenye kolabo. Ndani ya ukurasa 21 kuna habari kamili. Mimi ni kusitu, endelea kutufuatilia lakini bila kusahau kujikinga dhidi ya corona. Kwako Calvin Novat.
Huku tukiendelea kujikinga. Asante sana Rehema Kavishe, sema hiyo barakoa yako hiyo hatari sana. Unaendelea kujikinga na virusi vya corona pale ulipo, endelea kufanya hivyo, kwani wewe ni miongoni mwa watu wa faida sana. Utakapoendelea kujikinga utaendelea kuwa nasi mara zote, nasi ndo tunataka iwe hivyo. Serikali imetoa kauli ya ligi ambako wametoa kauli kwamba soka pekee ndilo ambalo litarejea, michezo mingine mpaka hali iwe shwari. Wanangojea kauli pia waziri mkuu, taarifa ambazo tutakuwa nazo pia kwa mfululizo wa siku hii nzima. Lakini Simba pia wamevunja rekodi ambazo zimewekwa na Azam pamoja na Young Africans. Nataka kujua ni rekodi gani? Karibu moja kwa moja pia ungana nasi ya kesho na subscribe kama bado. Lakini nyota 9 wa ndani ya Simba Sports Club msimu huu ni kama msimu utakapomalizika wanaweza kuondoka bure kabisa bila ya Simba kupata chochote wala kuweza kusigana na timu nyingine yoyote ile. Lakini Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara wamekumbuka mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hali ambayo inaendelea kwa sasa hivi ya virusi vya corona, licha kwamba serikali imeshatangaza muda wowote saa yoyote ligi inaweza kurejea. Simba imeweza kuzunguka pia Young Africans kimafia kwenye usajili, ikiwa ni mara baada pia ya Luke Mel kumtaka moja kati ya wachezaji pia kutoka Rayon Sports ambao wameweza kuachana, anaitwa Michael Sarpong. Najua unataka kujua wamewazungukaje na hali imefikaje mpaka sasa. Karibu endelea kutufuatilia, utazifahamu kwa kina kwa mfululizo wa matukio yetu ya siku nzima ya leo. Kwa kuungana nasi kila mara pia utafahamu kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, na wiki hii pia tutakuwa na jambo juu yako. Endelea kuwa nasi karibu ili ufahamu machache kati ya yale mengi ambayo tutakuwa tumekuandalia. Mimi naitwa Kevin Novat, kwa niaba ya mwenzangu Rehema Kavishe niseme magazeti ya leo umeletea uchambuzi wa kina, taarifa kwa undani, na kesho tena ni siku nyingine. Tumwombe Mwenyezi Mungu tarehe 20 ya kesho tuione salama. Utaletea uchambuzi wa magazeti mengine ambayo yatakuwa na taarifa mbalimbali katika kurasa za mbele na za nyuma, na tutakuwa hapa kama kawaida Panapo majaliwa na uhai.